J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa babu kubwa katika saluni zao zote ambazo ziko Dar es Salaam. Baadaye nitakufahamisha vizuri sana mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, wala usiogope vioo, bei ni nafuu kabisa. Habari njema kwa msimu wa mwaka 2024 nitakufahamisha. Tunafahamu kwenye soka la hapa nyumbani Afrika kiujumla, performance ambayo anaionyesha beki wakati wa Simba Sports Club, namzungumzia Henock Inonga Baka ambaye hivi sasa anakipiga pale nchini Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON na timu yake ya taifa DRC Congo. Imezua tetesi nyingi na mijadala mikubwa kuhusu beki huyo kwamba hivi karibuni matajiri wenye fedha, vilabu vyenye pesa vinaweza vikamng'oa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa hiyo Simba Sports Club wameipata na uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa endapo itakuja ofa babu kubwa ya mabilioni ya fedha, watatengeneza msimamo wa kuzungumza na klabu hiyo ambayo inahitaji huduma beki wao wakati wa kimataifa Henock Inonga Baka. Hivi karibuni kuna taarifa za kuwa kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi anayekinua kikosi cha AS FAR Rabat ya Morocco anahitaji huduma beki kisiki wa Simba na lengo ni kuongezea nguvu kwenye kikosi chake ambacho kinashiriki ligi kuu ya nchini Morocco maarufu kama Botola Ligi. Pia inadaiwa Al Ahly ya Misri nao wameonyesha nia ya kumtaka beki huyo mwenye thamani ya dola 500,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 1.2 ambaye amebakisha mkataba mwaka mmoja ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Sasa kupitia meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali amesema hawajapokea taarifa kutoka klabu yoyote ambayo inahitaji mchezaji wao huyo na kwa sasa hawako tayari kumuuza. Amesema licha ya kuweka tahadhari juu ya mchezaji huyo aliyekuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa DRC Congo kutouzwa, lakini watabadilisha msimamo wao huo endapo atatokea mtu au itatokea timu ambayo imeenda na ofa kubwa zaidi. Nukuu inasema kwamba Inonga yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa nchini Ivory Coast kwenye michuano ya fainali za mataifa Afrika, wametinga hatua robo fainali. Hakuna ofa iliyofika kwenye meza yetu licha ya sisi kuona hizi taarifa kutajwa na FAR Rabat na Al Ahly katika mitandao tu ya kijamii. Ninachosema watu waogope matapeli, kama kuna ofa kubwa tutazungumzia mabilioni yakija mezani kwetu, hilo ni swala lingine litazungumzika, amesema Ahmed Ali. Kuhusu kiungo Chama kusamehewa na kujiunga kambini, Ahmed amesema taarifa juu ya nyota huyo wataziweka wazi kwa sababu alisimamishwa kwa maslahi ya klabu pamoja na mchezaji husika. Kuhusu taarifa za Chama tutaweka wazi, ni mchezaji wetu, kama amesamehewa au bado anaendelea na adhabu yake ya utovu wa nidhamu, hilo tutaliweka wazi, alisema Ahmed Ali. Licha ya Simba kutoweka wazi juu ya kiungo huyo, lakini taarifa zinaelezwa kwamba ikisemekana kiungo huyo amesamehewa na amepewa onyo kali, amerejea kikosini kujiunga na wenzake kujiandaa na michezo iliyopo mbele yao ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa FC na Tabora United na Azam FC, mechi zao za viporo. Niambie kwa taarifa hizi za tetesi vile ambavyo unavyoziona, japokuwa kupitia ofisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali wamekuwa wakikanusha kwamba hawajapokea ofa yoyote. Unadhani endapo ofa hizi zitatokea zitaenda mezani kwa Simba, unamwona Inonga kusalia bado kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba Sports Club? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa ofa babu kubwa kwa mwaka 2024. Fika katika saluni yetu yoyote ambayo iko Dar es Salaam, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Bikshango Kigamboni na Kibada Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Wala usiogope vioo.
Fika katika saluni yetu, fanya huduma kwa bei nafuu sana. Lakini mbali na hapo, tunakutangazia ofa kwa wale kwa dada ambao wanapenda kupendeza katika saluni zetu za kike. Big Shangwe pale Kigamboni ndani ya Shell ya Camel Oil, lakini Mikwambe Mali Asili Kigamboni na pale Mtoni kwa Azizi Ali kwa bei nafuu sana. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea Instagram yetu kwa jina la @officialjrmtita_unisex ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu. Mbali na hapo utajionea wahudumu wetu ambao wana ubora lakini pia taaluma masuala ya urembo. Mbali na hapo pia utajionea vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma katika saluni zetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.